Uangalie yupi anafaa kati ya Tizo na Zagazaga.
Hata sielewi sikapoteza fahamu. Subira. Makoti, nisaidie mume wangu.
Nikusaidie nini?
Kadiri, mpangaji wangu yule naye pia wamemteka. Hii sasa hivi karibu takriban wiki 2 au 3 hivi hajaonekana nyumbani pale. Eh? Sasa wewe unaambie nani alimteka bi harusi? Hilo.
Baba, huko sasa hatuweza kuongea. Yaani huko hatuweza kuongea, ndio maana nikakuita huku.
Hodi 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 hodi. Makoti.
Unatakiwa uchangamke ili mtoto atawaishwe hospitali.
Nichangamke kwa kumchangamkia nani?
Makoti, usijana wangu baba.
Mimi kijana wangu, huyu Subira kijana wangu mimi.
Zagazaga kaja nyumbani kwangu. Anasema yeye ndoa iendelee.
Alafu atakayesimama sasa kama baba nani?
Baba Subira, mume wangu. Baba, leo nimekuita huku, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe. Na nikaona huku ndo itakuwa sehemu sahihi ya kuongelea kwa sababu ya privacy. Kwanza kabisa naomba nikuombe radhi. Naomba radhi kwako. Naomba unisamee tu. Najua unanipenda na unanitakia mema kama mwanao. Mimi pia nakupenda babangu. Na ndio maana ila baba, naomba nitamke ya kwamba Moses mimi hakuwa mchumba wangu.
Eh? Unasemaje?
Ndiyo baba, na ndio maana nikatanguliza kwa kuomba radhi kutokana na haya nitakayokuambia. Naomba tu nisamee kwa hilo. Kiukweli, kutokana na hali yako ilivyokuwa kipindi kile cha mwanzoni, iliniogopesha sana. Na demand yako wewe ilikuwa ni mimi niolewe. Na mtu pekee mimi ambaye nilikuwa namtegemea kama mchumba wangu ambaye ningeweza kumleta hata nyumbani kumtambulisha, yeye yuko nje. Yuko nje ya nchi, yani haishi hapa. Kwa hiyo nikawa nimeona naye muda unazidi kwenda na wewe kitu unachokitaka, nikawa yani nashindwa nifanye nini. Kwa hiyo nikawa nimemfuata rafiki yangu mmoja hivi, nikamuelezea kuhusu hii situation inayoendelea. Basi tuka come up na wazo la kumfeki mtu labda. Ya wazo la kumfeki mchumba ndo tukasema basi ni bora nije nimtambulishe Moses kama mchumba wangu kwako, ili mradi tu pate ile relief ya moyo. Sikufanya kwa ubaya, sio kwamba nilikuwa na nia yoyote mbaya.
Baba. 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 Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba, Sarah ita ambulance. Baba. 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 Baba.
Mambo Jafari. Jafari, nakusalimia.
Nataka uniambie ni kwa nini uliamua kunitoroka siku ya harusi, na ikiwa unajua ni kiasi gani harusi nimeigharamikia, tumepanga mipango mingapi na nimealika watu wangapi, kuanzia marafiki, majirani, ndugu zangu, umeamua kunidhalilisha kweli? Nataka uniambie ni kwa nini uliamua kunidhalilisha kiasi kile. Naongea na wewe Subira. Nataka uniambie, I just only want to know kwa nini umenidhalilisha kiasi kile. Nipe majibu. Subira, kama unachokuniambia naomba toka. Toka.
Basi Jafari, nitakwambia ni kwa nini niliamua kukimbia. Kusema ukweli, niliamua kukimbia baada ya kugundua kama wewe ni mtoto wa Mzee Makoti. Ina maana wewe tayari ni ndugu yangu. Nisingekubali kuolewa na wewe. Niliona bora nikimbie niende mbali kabisa na macho yako.
Ulikuwa na sababu. Lakini una taarifa kwamba ndoa bado ipo?
Kadiri. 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 Kadiri.
Wewe dada. Vipi wewe?
Sasa hizi.
Nzuri.
Samani, nilikuwa namuulizia Kadiri. Anakaa chumba hiki hapa.
Kadiri? Sasa mbona ulikuwa unakimbia nilikuwa nimetoka?
Hamna. Yaani nilikuwa naogopa kwa sababu huyu mzee ni mkorofi mkorofi. Yaani angenikuta hapa sijui angenifanya nini.
Yaani mzee wangu mimi ni mkorofi.
Kumbe ni mzee wako?
Ni babangu.
Yaani babako ni mkorofi mtaa mzima anajulikana. Yaani sijui angenifanya nini, naona angenikatakata sijui angenifanya nini. Ndio maana nimekuja ni kwa kuvizia vizia tu.
Kwa hiyo mzee wangu anajulikana mtata sana, si ndio?
Yaani ni mtata, sio kwamba yani ni mtata. Kwa hiyo hujanionea huyu kaka humu ndani?
Unajua mimi ni mgeni hapa. Humu ndani watu ni wengi, lakini leo muona ni mpangaji mmoja wa chumba cha mwisho kule. Naye tulipishana hata kusalimiana hatujasalimiana. Hiki chumba hakijawahi kufunguliwa toka nimefika. Ila nitawaulizia hao wengine. Karibu.
Maana sijamuona muda.
Mimi atakapofika kama wenzake wakifika pia nitawaulizia kwamba huyu kuna mgeni wake anamtafuta.
Sasa naomba unisaidie kwa hilo ndugu yangu. Kama utamwona kuna mvulana mfupi mfupi hivi mweusi wa chumba hiki, mwambie Tausi anakutafuta.
Nimwambieje?
Yaani afanye juu chini aje nyumbani. Yaani sijui ni mzima, sijui kapata takriban wiki mbili au tatu.
Una muda gani hujamuona?
Na sio kawaida yake. Naomba unisaidie kwa hilo, maana kuja kwenye ndo kama hivi kwa wizi wizi, yani huyu mzee yani hataki kabisa yani mimi nikanyage hapa. Utafikiri yani sijui yani ana matatizo gani huyu baba.
Ulimfanyaje?
Sijafanya kitu chochote, kwani mimi tu. Yaani kwa kila mtu, hakuna mtu ambaye anapatana naye huyu mzee wako. Yaani hata sijui anaishi maisha gani. Haya kakangu, asante basi, naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa. Karibu tena.
Ah, usisahau basi. Ah, asante.
Sijui kama una taarifa hizo.
Jafari, Jafari, inakuwaje useme ndoa bado iko pale pale ikiwa unatambua kabisa kama mimi ni ndugu yako?
Kuna nini hapa katikati? Alafu nakumbuka hili neno mama naye kashaniambia kwamba ndoa bado iko pale pale. Sasa sielewi kuna kitu gani ambacho kinafanya ndoa iendelee kubaki pale pale ikiwa mimi tayari ni ndugu yako wewe. Eh?
Subira, mimi sio ndugu yako. Mimi sio kaka yako Subira. Mimi ni mtoto wa Mzee Makoti. Na hata wewe sio mtoto wa Mzee Makoti.
Hmm?
Wewe ni mtoto wa Zagazaga.
Njoo njoo njoo.
Na nini?
Njoo njoo bwana.
Mbona unaniita hivyo mzee? Vipi?
Ah, mimi nakuita, mimi mwana usalama hapa. Ama ni waito watu namna. Haraka haraka waje. Kijana.
Ndio.
Juzi nilikuja hapa, nafikiri tulikuwa pamoja mimi na wewe. Nikakukuta wewe na mke wa Makotikoti. Uongo? Na nikakueleza kwamba bwana wewe unatembea na wake za watu.
Mzee mimi nakuheshimu.
Kwa nini?
Nishakwambia mimi mzee nakuheshimu.
Kwa nini?
Mzee nitakuja kukuvunjia heshima mtu amini.
Na mimi huwezi kunivunjia heshima. Unanielewa mimi nani?
Mimi natembea na mke wa mtu gani wa mzee wewe?
Wewe utembee na mke wa Makotikoti? Haya, sasa taarifa mimi nilizozipata, sikiliza. Unaangalia nini unababaika? Taarifa nilizozipata mimi kwamba wewe unatembea na mke wa Makotikoti na umezaa naye. Yule mtoto wa siku ile tulikaa pale kwenye nani, kwenye harusi pale, na ulikuwa pembeni pembeni. Kumbe yule mtoto wako wewe. Kataa. Wewe mke wa Makotikoti umeonekana naye umo vichochoroni, umo wewe uko wewe tu. Ukiangalia huku na mifuko yako ya chips wewe. Kweli kwenda kumdanganya mke wa Makotikoti wewe? Alafu fikiria. Mimi mwana usalama lazima nizipate hizi na taarifa hizi zako wewe nimezipata mimi mapema kabisa na ninazifanyia kazi. Na sasa hivi nikitoka hapa huu mguu moja kwa moja mpaka kwa Makotikoti kumpa taarifa hizi, au nitakinukisha katika mitaa hii yote kuwaelezea kwamba huyu katembea na mke wa Makotikoti na kazaa naye.
Lakini mzee, mimi ngoja nikwambie.
Kataa.
Mimi hizi habari unajua za nini mke wa Makotikoti? Mimi sio kwamba natembea naye. Mke wa Makotikoti zamani kabla hajaolewa ndio alikuwa mwanamke wangu.
Ile siku ile kukuta hapa zamani, nilikukuta hapa umekaa naye.
Kwani mzee ukikaa na mtu ndio unatembea na mke wa mtu ukikaa naye?
Sasa kwa nini ukae naye faragha alafu mnazungumza maneno taratibu taratibu nini? Sasa mimi ninachokwambia Zagazaga, hapa umeingia sasa hivi. Na mimi unijue kama mimi nani. Mimi taarifa zako nimezipataje? Ndio ujue sisi hatutaki kujitangaza. Tungekuwa tunaitangaza sasa hivi kila mtu angekuwa anatujua sisi kina nani. Mimi taarifa zako nimezipataje? Si unaona? Mimi nina mafaili yako wewe tangu ujaja kwenye nyumba hii, mimi ninayo yapo pale kwangu. Ndio ujue kama mimi nani. Sasa umeingia katika anga zangu na umemalizika sasa. Na taarifa zako mimi nazipeleka kwa Makotikoti.
Jafari, sikiliza. Nakuheshimu na wewe naomba uniheshimu. Sina taarifa kama hizo kwamba Zaga ni baba yangu mimi na Zaga hawezi kuwa baba yangu.
Kwa hiyo ina maana hizi taarifa wewe wazazi wako hawajakwambia?
Sina na sijaambiwa, na kama ingekuwa hivyo tayari ningeshaambiwa. Wewe ni nani uje kuniambia taarifa kama hizo? Siwezi kukuamini, siwezi kukuamini Jafari. Sio, umenielewa?
Huo ndio ukweli, Subira.
Mimi nimekaa na mama yangu na kanieleza ukweli wote, na kaniambia kuwa mama yako wewe tayari kashamwambia baba yako kuwa wewe sio mtoto wake.
Kata.
Kwa hiyo ndoa iko pale pale, Subira.
Bwana, nimerudi tena. Jumbe. Mtaani habari zote ziko vile vile. Habari zote, hamna siri tena. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, watu wananipigia simu, wewe bwana Zagazaga hongera, sijui kumbe Subira mwanao. Yaani sasa ile siri ambayo tulikuwa tunasema ipo, tujaribu kuhifadhi ile siri, hamna tena. Kwa hiyo nikaona nije nikuwahi, wewe ni swaiba wa Makoti. Urudi tena kwa Makoti, waambie wazazi wawahi kumwambia Subira ukweli. Aambiwe tu Subira ukweli kuhusu mimi, ili Subira akija kusikia habari kutoka kwa watu wala isiwe geni kwake. La sivyo atashtuka sana kama atapata habari kutoka kwa watu kwamba Makotikoti si vitu gani, itamwathiri kidogo.
Saga. Unajua mimi hili jambo sasa ishakuwa linaniumiza kichwa sana. Mimi baada ulipokuja nyumbani kwa mara ya kwanza, nimekwenda kukutana na Makoti na nimemueleza kila kitu kinavyoendelea. Swala la Makoti anauliza, yeye atasimamaje kwenye hiyo ndoa? Anasimama kama nani?
Mzee Chepe, mimi mbona hili nilishaliweka wazi? Jamani, mimi msinihusishe swala hili. Mimi msinihusishe sana. Yaani mimi hata hivi hapa najitoa tu kama mtu jirani, mtu wa kawaida. Lakini kiukweli mimi sihusiki. Yule mtoto amelelewa na Makoti toka mdogo mpaka amekuwa mkubwa pale. Makoti ndio baba yake. Iachwe hivyo. Aambiwe tu kwamba bana mimi ni baba yake, lakini baba ambaye anatakiwa mthamini amuheshimu ni mzee Makoti.
Hilo linafahamika Zagazaga. Tatizo linabaki moja tu. Hakuna mtu asielewa kama Subira hakulelewa na Makoti. Watu wote wanajua hilo.
Ndio. Kwenye harusi sasa simame mzee Makoti kama baba. Asimame, mimi sitokuwepo.
Yeye anasema hataki wala hataki kusikia kabisa swala hilo.
Ndo aelezwe yeye, anadhani mimi labda nitaibuka na kusema kwamba huyu Subira ni mwanangu na hivi nitajitamba. Wasiwasi wake uko hapo. Mimi namjua Makoti. Makoti ni mzee mkorofi ambaye anafahamika. Hata wewe rafiki yako unafahamu Makoti alivyo. Kwa hiyo Makoti akaambiwa tu ukweli kwamba Zagazaga hata kwenye harusi hatokuwepo. Asimame tu kama baba. Mweleze hivyo rafiki yako. Mimi haya maswala nimeyachoka.
Basi sawa.
Wewe kaa naye usikate tamaa, yaweke sawa na kuaminia mjumbe. Bwana Chepe, wewe mimi najua haya maswala yote tutayamaliza. Sisi ni majirani, tuendelee kuwa vile vile kama mwanzo. Naomba nikuache.
Haya bwana.
Haya.
Karibu sana.
Bwana usisahau.
Wewe umesana dada yako siku mbili tatu hizi?
Hapana, nimejaribu kumpigia naona hapatikani. Sijui hata nini kinaendelea.
Maka je nyumbani, nimefika nyumbani ameacha barua. Sasa nimesoma ile barua mimi sikuielewa kabisa. Nikajua labda amekwambia au kuna namna ambayo umewasiliana wewe na yeye. Hajakuaga kukwambia chochote kile.
Hapana, lakini dada mimi nimekuwa nikimuona na kama matatizo matatizo. Lakini kila nikimuuliza ananiambia we subiri, bado mdogo, nenda kasome. Hata sielewi nini cha kufanya.
Okay, maana mimi nimekuta barua, sio ananiambia vitu gani, mimi sikuelewa unajua. Sasa nikajua labda mmewasiliana. Nimeangalia nyumbani kwao hayupo. Nikajua labda amekuaga au unajua alipo pengine.
Hapana.
Haujui chochote kuhusu yeye.
Hapana, tangu yule rafiki yako alivyokuja, nilikuwa namuona kama dada hana raha tangu siku.
Na Jafari.
Ndio huyo huyo unayefanyaga naye mazoezi.
Okay. Ikawaje?
Sijui, lakini yani nimemwona kama alikuwa amekosa raha. Sasa sijui, lakini ndio hivyo mimi nilivyoona.
Kwa nini unahisi Dennis kuja pale nani Jafari kuja pale na kushara? Nini? Umeona kitu gani?
Sijui nini kinaendelea, lakini tangu alivyokuja dada alishtuka siku ile, lakini kama faraja yake ikaondoka.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hebu maana nimekuta nguo zake kaondoka nazo, ile vitu vyako viko nyumbani pale. Sasa sikuelewa nini kinachoendelea. So by the way, acha niendelee kumtafuta, mimi nitakupa details ambazo nitapata, sawa?
Sawa.
Na wewe ukipata chochote kuhusu yeye niambie. Call me anytime, right?
Sawa Shem, asante.
Okay. All right.
Wewe. Oya. Huyu mzee mwenye ndoo yuko wapi?
Mimi ni babangu.
Mwambie mzee wako habari za kufuatilia maisha ya watu tutampoteza.
Yaani kufuatilia maisha yetu vipi?
Naongea na wewe ujue. Fikisha ujumbe huu. Mwambie baba yako tutampoteza.
Baba vipi? Eh?
Kwani vipi?
Unajua mzee, yaani kuna muuni amekuja hapa na mti mkubwa. Ana hasira. Anakutafuta wewe.
Hao hauni tu bwana wewe. Na sasa hivi mimi nitawatia ndani wote hao. Mimi nawajua hao. Nawajua kabisa na mimi nishakwambia nitawatia ndani wote hao.
Unajua baba, ndio mimi nakuuliza. Kwani baba, wewe unafanya kazi gani?
Bwana tusifuatiliane maisha ya watu bwana. Wewe umekuja hapa mjini usifuatilie maisha ya watu. Umesikia?
Sasa sikiliza baba.
Umesikia?
Nisikilize mzee wangu. Yaani hata hao wauni wamenipa ujumbe huo huo kwamba mwambie mzee wako asifuatilie maisha ya watu.
Na wewe na mimi nakwambia usifuatilie maisha ya watu na wewe.
Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya mchongo, lakini nashangaa yani umechukulia kama hii familia sasa ni ya kwako.
Unajiita wewe Nabii Peter. Yaani umevaa miguo meupe, nimekuona kabisa mwenyewe kwa macho yangu. Picha nimeziona mimi.
Wewe na Clara mnaingiliana vipi mpaka kufikia kumtishia maisha?
Clara alitaka nife, nipotee kabisa kwenye haya maisha, anitoe kwenye ramani ya maisha, na sijui ni nini ambacho alikuwa anakitaka kwenye maisha yangu.
Nasikia mwanamke wewe ndo unatoka naye.
Mwanamke wa matatizo.
Hey.
Mimi.
Wewe sasa akijua kwamba wewe ndo unatoka na mwanamke wake.
Mimi sina kizazi.
What?